Tangawizi na chumvi ya mawe. Tangawizi na chumvi ya mawe, lakini kama huna chumvi ya mawe utatumia chumvi yoyote. Hapa unanielewa vizuri, kama huna chumvi ya mawe utatumia chumvi yoyote. Tangawizi na chumvi ya mawe, utavuta watu matajiri kufuata kuelekea kwako. Unajua, video hii ninasikia mzigo kwa watu wengi ambao kila wakati watu ambao wanakuja kwenu ni watu ambao wanahitaji misaada kutoka kwako. Sisemi kwamba ni vibaya kukutana watu ambao wanahitaji misaada kutoka kwako, lakini ni vizuri pia uelewe ya kwamba ni vizuri pia siku moja, kama kila wakati ukitembea na watu, wewe ndio unanunua soda, wewe ndio unanunua chai, wewe ndio unalipa nauli yenye mnaenda nayo, wewe ndio. Ukikutana watu ambao kila wakati wanategemea kwako, kila wakati wanakula kutoka kwako, kila wakati kama kuna kitu yoyote itafanyika, wao wanajua kwamba ni wewe, basi hiyo ni bahati mbaya ya marafiki ulio nao. Katika ulimwengu wa sasa, ningekuombea ya kwamba Mungu akupatie watu ambao siku ingine ukinunua soda, wao pia wanaweza kununua soda. Siku ingine ukutana mtu ambaye atakayesababisha jambo jema litokee kwako bila wewe kugharamika. Mungu akikupenda atakuzunguka na watu walio wazuri. Utakutana marafiki wema ambao watasababisha mambo yako yaende mbele. Utakutana watu ambao wanaweza kujenga maisha yako na wewe ukasonga hatua kwa sababu umekutana rafiki fulani. Lakini ikiwa adui amekuonea, atakuunganisha na parasite, watu ambao wanakutegemea wewe, watu ambao wanatarajia wewe ndio wapatie, wewe ndio wasaidie, wewe ndio usimame nao. Wao wanajiona kwamba wao hawawezi kufanya kitu. Iwapo kitu kitatendeka kizuri, ni lazima wewe ndio usike. Basi hao ni watu ambao wanaleta mikosi, ni watu ambao wanaleta visirani, ni watu ambao wanachangia fukara na umaskini katika maisha yako. Na watu kama hao, ninakuomba mwanangu, uepuke nao. Ni watu ambao wanapanga mipango ya kukudunisha kwa sababu wao hawawezi kusimama, nia zao zimeshakuwa parare, wanajiona kama parare kwako. Wao wanakutegemea wewe. Kama mtaenda mahali, ni wewe utatoa nauli. Kama utatembea nao mkikunywa kasoda, ni wewe ndio utalipia. Kama mkiketi mahali kukula kitu, ni wewe ndio utalipa hiyo lunch. Kama ni kuondoka mkiachana, wao wanategemea uwabariki, uwape kitu. Na hakuna siku hata siku moja wao wamewahi kutoa kwa mifuko yao wakakushangaza. Yani they surprise you, hawajawahi kukushangaza na jambo jema. Hakuna kitu ambao umewahi kula siku moja na inatoka kwao mfukoni bila wewe kuchangia. Ujue kwamba watu hao ni maadui na watu hao wanakuwinda. Sasa nataka kukusaidia jambo moja ambalo litakusaidia ukutana watu wazuri. Angalau unasema kutoa si vibaya, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo vinatuinua katika upande wa maisha ni kuwa watoaji. Utoaji ni mojawapo ya sheria ambayo Mungu ameweka katika maisha ya mwanadamu kwamba ni vizuri tuwe watoaji. Lakini ni vizuri pia wewe ambao unatoa kila wakati kwa watu ambao unazunguka na wao, na wao pia siku moja waanze kutoa, na wao siku moja wakushangaze katika uchache ama udogo walio nao, na wao pia wakushangaze, wao pia waanze kukushangaza, wakupatie kitu. Hakuna mtu ambaye anakataa neema hata kama ni ndogo, lakini angalau onyesha moyo wa kuonyesha kwamba wewe hauna, lakini kile kidogo ambacho umepata na wewe pia unatamani kushirikisha yule mwenzako. Hilo basi litakuwa la baraka. Sasa kama Mungu atakusaidia Ukiona umejikuta na watu ambao wanakutegemea wewe, watu ambao na watu hawa wanakuanga na nia mbaya. Ukikutana nao kama kila wakati wewe ndio wewe unafanya kitu kila wakati, ukikutana nao siku moja na usifanye kitu, wanaanza kuweka grudge. Inakaa kama vile huwa unawapatia ni haki yao. Yaani wao wakikuona wanajua lazima utawapatia, na usipowapatia unaanza kuumba uadui katikati yenu. Shida inaanza kuwa katika mioyo yao, na ni jambo lile ulikuwa unalifanya kwa hiari. Unakuta kwamba wengine hata ukiwapatia kazi angalau wao wapate kitu, wakipata pesa kwa hiyo kazi hawawezi kusaidia. Mimi nimetembea na watu ambao wako aina hivyo, nimekutana na watu ambao aina hiyo, hata wengine wamekuwa watu ambao nimewapa hata vibarua, nimewatafutia nafasi, niko hapa, hata nafasi ya kusimama na kazi ya Mungu hawasimami, na wamepata pesa. Hata kumtolea Mungu zile zaka zile zinatakikana ambao si zao, hata ukawafundisha hawawezi kumtolea. Na mtu yoyote ambaye hawezi kumtolea Mungu ni mtu ambaye ni hatari sana kwa jamii yake, kwa sababu ni mtu ambaye hata heshimu jamii yake na hata simama na jamii yake. Na watu kama hawa ni watu ambao ni wanatengeneza miguu ya umaskini, miguu ya kushindwa na miguu ya ufukara. Kama Mungu akitaka kukuokoa akuepushe na watu wa aina hiyo. Kuna jambo moja nitakufundisha hapa mwanangu, kutumia ginger na kutumia chumvi ili kuepukana na watu aina ile, na Mungu akuunganishe na watu watakaosababisha kwamba umetoa na tabia yako ni kutoa, lakini hata siku nyingine pia utapokea kutoka kwao na moyo msafi. Siku ingine pia watakushangaza wapande kitu chema katika maisha yako, katika uchache ama udogo wa hela walizo nazo, pia wao watajisacrifice na wao watoe kitu wakusaidia, na wewe pia upate kitu kutoka kwa mikono yao. Basi huyo atakuwa ni mtu ambaye akifanikiwa na yeye atakuwa wa maana kwako. Mungu akukutanisha na watu matajiri watakaosababisha mambo yako yaende mbele, watu matajiri walio na moyo safi, watu ambao wanaweza kusimama wakaona hapa kumebaki mabati mawili, wacha nisimame na wewe nikupatie. Watu ambao mtoto anaweza kuja kuomba school fees amefukuzwa, wamesimama na wewe, mnaongea, wanasikia, wanasema niko na pesa hapa, wacha nimlipie, ni mtoto wako. Naomba Mungu akukutanishe na watu ambao watakapokupa fare na wewe ya kwenda, watu ambao watakaosababisha milango ya biashara na milango ya baraka ifunguke kwako. Utakuwa umebarikiwa, na mwaka huu ninakuombea kwamba Mungu atakukutanisha na watu aina hiyo. Na kuna huduma ambazo tunaweza kufanya watu fake, watu waongo, watu waizi, watu wa korakora, wanaotamani ufilisike, wanaotamani usiendelee, wanaotamani usifaulu. Wengine unawajua na wengine huwajui. Kuna huduma tunaweza kufanya hao watu wakafutwa kwako, mioyo yao ikachafuka na wewe wakajiona wasije kwako, wanajiona wakae mbali, roho ya uoga itawaingia, wataanza kujitenga. Kuna huduma ya kufanya. Kuna pia product ya kutumia kutenganisha watu fake na kuwafanya watembelee mbali, na hata wafute majina yako katika namba zao za simu. Namba zako za simu zipotee kwao, maana si watu wa msaada. Kuna vile ninaweza nikakusaidia. Hili ni jambo ambalo limedhuru nyumba nyingi, limeharibu kazi nyingi, limeharibu maisha ya wengi kwa sababu ya kuambatana watu fake, watu ambaradhuli, wasio na mwelekeo, wasio na nia ya kusaidia katika maisha, watu ambao ni watu wazima walio na miaka mingi, lakini ukiwauliza, hata ukiwaambia nataka nikusaidie ili na ili, una mpango gani? Wanakuambia wao hawana mpango, wewe ndio wapangie. Na wewe ni mtu mzima, una jamii yako, na wao ni watu wazima hata wengine kukuliko, lakini wanataka wewe uwawazie kama vile unavyowalisha na kuwanywesha na kuwavalisha, pia wawazie vile watafanya. Hata pengine wakioa wake wanataka pia watunzie wake, utunze watoto wao na wake zao.
na waume zao. Watu wa aina hii ni watu feki, ni watu ambao watakuweka katika mazingira isiyokuwezekana wewe kuinuka. Na mimi nakuambia mwanangu, kama ukiona watu kama hawa ndio wamezunguka maisha yako, kimbia haraka, uanze kuja katika huduma zetu tuweze kusaidia uweze kuepukana. Otherwise miaka yako utazeekea hapo, utazeeka na watu ovyo, mahali ambapo vile unavyowaona ndivyo utakavyofanyika ukiendelea kutembea na wao. Vile unavyowaona ndivyo utaendelea kuwa. Wewe pia utaendelea kupoteza mwelekeo na utafanyika mzigo katika maisha ya watu wengine. Na ujue mwanadamu hawezi kubeba mzigo muda mrefu, atachoka. Mimi nataka Mungu akusaidie na afute watu wale watoke kwa njia yako na ukutana watu walio sawa. Haraka sana utafanya nini? Chukua jinja. Chukua jinja, utoe mapambo, uichonge chonge hiyo vitu vya juu. Wakati unachonga chonga unaomba hivi: ninaondoa watu feki feki katika maisha yangu. Wakati unachonga, chukua jinja na kisu, utoe ile maganda ya juu. Na wakati unaondoa hivi maganda, unasema ninaondoa watu ovyo, naondoa waongo, naondoa watu mabaraduli, watu wakora, watu wasio na mwelekeo katika maisha, maparasite, watu wa kunitegemea, wafutike katika mioyo yao, nipotee kwao. Naomba waondoe kwangu, e Mungu, watu ambao wananifanya niende chini, watu ambao wanategemea, hata wakipata njia ya kusimama kwa miguu yao wanaharibu, ili waweze kukutegemea wewe, uweze kuwabeba wewe uwe miguu yao. Unaondoa hilo. Ukishamaliza kuchonga hiyo, unachukua maji. Maji yale ambayo utachukua ni maji yanayotokana nazi. Mnanielewa wanangu? Maji ya nazi ndio utachukua. Maji yale ya nazi utachukua kama nazi tatu hivi, ni mzuri, uombee kabla hujatoa kwa nazi, alafu fungue shimo moja, utoe maji ya nazi, uweke, uyachunge, vile vitu vyeupe viondoke, ibaki katika baweli mzuri, bakuli mzuri ambayo maji yale ni masafi. Uweke hiyo jinja ndani. Ukishaweka jinja ndani, uioshe ndani, alafu uiwache ndani. Uchukue chumvi sasa, unyunyize juu. Wakati unanyunyiza unasema, Bwana niponye maisha yangu, niondoe katika umaskini, niondoe katika ufukara, nikutanishe na watu salama, niunganishe na watu wazuri, niunganishe na watu wanaofaa, niunganishe na watu wanaopendeza. Baba, niunganishe na watu ambao watasaidia nyumba yangu kuendelea, watu ambao watasaidia watoto wangu kusoma, watu ambao watafanya huduma yangu iendelee, wachungaji watakaoniombea nifaulu, wahubiri watakaonifundisha kweli ya Mungu, ngalau nitajirike duniani na pia nimuone Mungu katika maisha yangu ya baadaye. Bwana, ninaomba nisitajirike dunia hii na watu wakora, alafu nikose kufika mbinguni. Mungu, nitajirisha na utajiri wa kweli, niunganishe na marafiki wakubwa, watu walio na milango ya baraka itakayoingia na maisha yangu igeuzwe. 2025 iwe ya faida kwangu. Omba maombi hayo unaponyunyiza ile chumvi. Ukimaliza, funika ile kitu uweke mahali. Weka mahali siku ya kwanza. Siku ya pili ukitaka unaweza kuiombea tena, lakini si lazima, umeshafanya hiyo huduma. Siku ya tatu ikishafika masaa 42 basi iko tayari kwa kutumika. Ichukua, alafu yale maji, mtu wa Mungu, uyaweke katika maji yako ya kuoga, alafu uoge yale maji. Ama kama hautaki kuoga, unaweza usha uso na hayo maji. Kama sio hivyo, pia unaweza kuosha hata miguu yako unaosha, ama mikono yako. Maji yale ni muhimu sana. Maji yale yatafungua milango. Maji yale Mungu atayatumia kukutanisha wewe na watu ambao walikuwa wa maana. Utakutana mtu ambaye atakwambia, na nimetafuta mtu aina wewe kwa muda mrefu sana sijakupata, imekuwaje nimekutana wewe saa hii? Utakuta mtu ambaye huwa mnapitana ni mtu wa faida sana kwako. Utakuta msaada hauko mbali sana na wewe, ni vile ulikuwa umefungwa. Mwanangu, Mungu akutetee, akukutanishe na watu wa baraka, watu matajiri, watu watakaofungua milango kwako, watakaochangia uzuri na baraka za Mungu kwako. Maisha marefu na afya nzuri, na mwisho umuone Mungu wewe na jamii yako. Asante.
Bwana akubariki na Bwana akupe kibali kwa huduma hii utakapoifanya. Isee,